Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Vita ya usajili imezidi kupamba moto wakati huu vilabu vyote vya Tanzania vikiimarisha vikosi vyao na siku ya jana imetumika kwa klabu za Simba na Yanga kutambulisha wachezaji wake. Mapema majira ya saa 7 mchana, klabu ya Simba ilimtambulisha Habibu Haji Kiyombo kutoka klabu ya Mbeya Kwanza ambaye amejiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 2. Ikumbukwe Habibu Haji Kiyombo yeye ni mchezaji mzao wa Mtanzania aliyekipiga katika vilabu vya Mbao FC kutoka jijini Mwanza, baadaye Singida United na kisha kutimkia nchini Afrika ya Kusini, kisha kurejea Tanzania msimu uliopita, na katika dirisha dogo la usajili alisajiliwa na klabu ya Mbeya Kwanza. Akiwa katika klabu ya Mbeya Kwanza alifanikiwa kucheza mechi 13 akitumia dakika 1144 akifunga magoli 6, assist 1, akikosa penalty 1 katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati huo huo, wenzao majirani wa Simba Sports Club majira ya jioni, mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa klabu ya Yanga, wakamtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, ni mchezaji halali atakayekitumikia kikosi cha wananchi katika msimu ujao. Gael Bigirimana ni mchezaji raia wa Burundi mwenye umri wa miaka 28 aliyevitumikia vilabu mbalimbali ikiwemo Coventry City ya nchini Uingereza, kisha kukipiga Newcastle United, baadaye Rangers FC ya Scotland, Motherwell, Hibernian, Solihull, Glentoran. Lakini pia mwananinga huyu ameshawahi kukitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 20. Gael Bigirimana ataungana na wachezaji wengine waliosajiliwa katika kikosi cha Yanga msimu huu, huku Yanga wakihusishwa na mchezaji Aziz Ki ambaye ndio jicho la Watanzania wengi katika usajili msimu huu. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata taarifa pale zinapojitokeza. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.